Wake na ukarimu wake, huyu baba yetu, babu yetu, mzee wetu, Jenerali mstaafu David Bugozi Musuguri, na siku zote tutazidi kumwombea na kuiombea roho yake pumziko la amani. Pia tunaendelea kuiombea familia yake amani, ustawi na mafanikio. Maisha aliyoishi Jenerali David Bugozi Musuguri ni tunu adimu sana. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Wake na ukarimu wake, huyu baba yetu, babu yetu, mzee wetu, Jenerali mstaafu David Bugozi Musuguri, na siku zote tutazidi kumwombea na kuiombea roho yake pumziko la amani. Pia tunaendelea kuiombea familia yake amani, ustawi na mafanikio. Maisha aliyoishi Jenerali David Bugozi Musuguri ni tunu adimu sana. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe.
Up. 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 Up.
Inaombwa tafadhali tusimame.
Up. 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 Mwendo wako mbele. Tembea. Shoo. Ya. Shoo. Ya. Shoo. Ya. Shoo. Ya. Shoo. Ya. Oh. Up. Shoo. Ya. Shoo. Ya. Oh. Up. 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 Up.
Inaombwa tafadhali tusimame.
Up. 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 Mwendo wako mbele. Tembea. Shoo. Ya. Shoo. Ya. Shoo. Ya. Shoo. Ya. Shoo. Ya. Oh. Up.
Na familia, ndugu zangu wanahabari, ndugu zangu waombolezaji wote mliojumuika hapa katika siku ya leo kwa ajili ya msiba baba yetu kiongozi Jenerali David Bugozi Musuguri, na wapeni pole kwa msiba huu mzito wa kuondokewa na mpendwa wetu ambaye wote tulimjua, tulimzoea na tumeishi naye. Leo ni siku ya pekee, siku ya kihistoria katika eneo hili. Nimesimama mbele yenu kati ya umati huu waombolezaji, kiwa kiongozi wa mila Na desturi, lakini kiongozi mkuu wa kabila la Wazanaki, kabila ambalo limemlea, kabila ambalo limemzaa na kumlea mzee wetu Jenerali David Bugozi Musuguri. Nasimama kwa niaba ya wazee Wazanaki na kwa niaba ya ukoo wa Burito ili niseme machache kwa kadri walivyonituma. Tukumbuke kuwa kwa mara nyingine tena tumeondokewa na kiongozi mkubwa na mtu muhimu sana katika eneo hili, mtu aliyekuwa mwenye kipaji, karama, uwezo, utu wema, uadilifu na haiba ya kipekee sana. Huyu mzee wetu Jenerali mstaafu David Bugozi Musuguri, pamoja na umaarufu wake wote, alikuwa mtu wa tofauti sana, mtu wa aina ya pekee kabisa, mtu ambaye alimjali na kumthamini kila mtu, alimheshimu na kumsaidia kila mtu, kuanzia watoto, vijana na hata wazee. Kwa jumla aliwasaidia watu wa rika zote na jinsia zote. Alikuwa na uwezo wa kuzivaa shida na uhitaji kwa kila mtu aliyepata nafasi ya kumfikia kumwomba msaada. Huu ni ukweli usio na shaka kuwa ni koo chache sana katika eneo hili ambazo mzee huyu hakuweza kuzisaidia. Kwa njia moja au nyingine, alikuwa kimbilio la wengi. Ni mara chache sana ikatokea mtu amfikie akiwa mhitaji na mtu huyo akakosa msaada kwake. Ikitokea hakika hitaji hilo labda limekuwa nje ya uwezo wake. Mzee huyu hakuwa na ukwasi wa mali, pia alikuwa na utajiri wa utu wema, na kile kidogo alichokuwa nacho aliweza kutoa hata chote ili mradi aweze kusaidia. Jenerali mstaafu David Bugozi Musuguri alikuwa mtu mkarimu na mcheshi sana, na alipenda sana utani na mizaha, na alikuwa na uwezo wa kuongea lugha nyingi miongoni mwa lugha zote za Afrika Mashariki. Hivyo kuketi na kuongea naye ilikuwa burudani ya aina yake. Wengi wetu tulipenda kuketi na kuongea naye mara kwa mara, na kwa hali hiyo tuliwapa shida sana wasaidizi wake ambao tulijua kabisa wanapenda mzee apate nafasi au muda wa kupumzika, na naamini wasaidizi hao baadhi yao wako hapa na ni mashuhuda wazuri katika hili. Pia nichukue nafasi hii kuwaomba radhi watusamehe kwa kuvuruga taratibu zao. Kutokana na hali hiyo, mji wake huu uliomo hivi sasa siku zote ulijaa watu kutoka sehemu mbalimbali, wa rika na jinsia zote, wengine wakija na kuondoka na wengine kuishi nao hapa nyumbani kwake. Na kila mara ukija hapa nyumbani utazikuta sura nyingi ngeni kutoka sehemu mbalimbali, na katika hao wapo waliokuja na kuondoka na wapo waliokaa na kuishi hapa. Hii inatafasiri moja kwa moja ule utajiri wa utu wema uliojaa upendo kwa watu wote. Na watu wengi ambao wamemjia au walimjia mzee wetu hata amefariki wakiwa bado wako mahali hapa, wa rika zote, wapo vijana, Wapo wazee ambao walikuwa wanalelewa mahali hapa. Mzee wetu Jenerali mstaafu David Bugozi Musuguri alizijua sana vizuri sana mila na desturi za kabila lake la Wazanaki na aliziheshimu sana, kwani aliamini kuwa ndizo zilizomlea yeye. Hivyo alijitahidi sana kusimamia taratibu za mila katika malezi ya watoto, vijana na hata kutoa miongozo ya usimamizi wa wazee, kwani walimtegemea katika hilo na alisikilizwa sana. Na kwa upande wangu mimi alinisaidia sana, na hata baadhi ya majukumu mengine aliyasimamia. Hivyo kuondoka kwake ni pigo kubwa sana kwetu. Lingine muhimu ambalo mzee wetu amelisaidia katika jamii hii, aliyejua maeneo yote ya vijiji vyetu vya Zanaki. Vipo vijiji vingi, na aliweza kutambua na kuikumbuka mipaka yake vizuri sana na kwa hakika. Kwa jinsi hiyo ameyasaidia sana haya maeneo yetu kutokana au kuondokana na migogoro na migongano kuhusu mipaka yetu. Na katika kumwenzi hili, naomba mipaka hiyo iendelee kuheshimiwa. Wake na ukarimu wake, huyu baba yetu, babu yetu, mzee wetu, Jenerali mstaafu David Bugozi Musuguri, na siku zote tutazidi kumwombea na kuiombea roho yake pumziko la amani. Pia tunaendelea kuiombea familia yake amani, ustawi na mafanikio. Maisha aliyoishi Jenerali David Bugozi Musuguri ni tunu adimu sana. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake.